Fika mahali hapa tunakuja kwa ajili number one, kuabudu Mungu, worship. Why are we here? We are here to worship God and not to worship pastor. Okay? Why are we here? Number one, we are here to worship who? God, and not to worship who? Pastor. So, if we are here, we are here to worship God. This means when you are here, you don't need to be told what to do because you already know what to do. Wakati ambapo tunapozungumza kuhusu kuwa hapa, tunazungumza ya kuwa tuko hapa na unajua ni ufanye nini. Ukifika kanisani unaelewa ya kwamba umekuja kuabudu Mungu na unakaa in order. Hallelujah. Number two, why are we here? If we are here to worship God, number one, how do we worship God? Number two, we worship God through prayers. Tunaabudu Mungu kwa njia ya maombi. So, when we are here and we say that we are praying, tunaomba, you must be ready to pray. You are not, ni lazima uwe tayari kuomba, kwa kuwa hauombi kwa ajili ya mchungaji, unaomba kwa ajili, unaabudu Mungu kwa njia ya maombi. Are we here? Unaabudu Mungu kwa njia ya maombi. So, tunapoomba, unaomba number one, kuabudu Mungu kwa njia ya maombi, communication, mawasiliano kati yako na Mungu. Number two, katika hiyo prayer, you pray to edify yourself. Unaomba kwa njia ya kujijenga mwenyewe kwa njia ya maombi. Okay? So, wakati tunaposema it is time for prayer, it is time for you to communicate with God in Him. It is time to worship God and to edify yourself. Kujijenga mwenyewe kwa njia ya maombi. Okay? That's why we are here. Point number 3. Why are we here? We are here for fellowship. Tuko hapa kwa ajili ya ushirika. Tukasema siku moja ya kwamba kuna tofauti ya kuwa mshirika na kuwa mshiriki. Mshirika ni mtu huja akiwa bosi, unanielewa? Alafu anaketi, ibada ikiisha anaenda zake. Huyo ni mshirika. Mshiriki ni mtu yeyote ambaye anakuja na anataka kushiriki kwa kila department anayoiona iko na pengo. Umenielewa? Ukiona kuna pengo ambalo liko mahali fulani, kwa mfano umekuta hapa chini kuna makaratasi. Kuwa mshiriki ni kushiriki. Ukiona karatasi ambao haifai, ukiona kiti hakijapangika vizuri, unachukua jukumu, unashiriki kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye nani? Mshiriki. Unachukua jukumu mabegani mwako bila kushurutishwa na unashirikiana na wengine, ndio unaitwa mshiriki. So, kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya ushirikiano. Mshiriki anashiriki kwa kuimarisha ushirikiano. Okay? So, tunapokuja hapa kama washiriki tunashirikiana. Number 4, tunapokuja hapa ni lazima tujue kuna kitu kinaitwa order, mpangilio. Nini? Mpangilio. Kwa mfano, Unapoenda kwa bank, si ndio? Nani ameshawahi enda akaingia bank hapa? Bank. Ushawahi ingia bank? Okay. Acha nitafute mfano mwingine. Kwa shuleni. Si ndio? Ha? Nani ako hapa ako shule? Shuleni mnafanyanga kitu kinaitwa assembly, si ndio? Ni assembly ni nini? Ha? Ile mnatoka nje, mnaimba pamoja, si ndio? Si namna hiyo? Alafu wakati ambapo kule kwetu tulikuwa kitambo, tunapotoka assembly mwalimu anakuja akiangalia number 1 cleanliness, anaangalia kama nyinyi ni wasafi, mmekata kucha. Sijui kama siku hizi bado wanafanyiwa hivyo. Eh? Waiko. Tulikuwa tunaangaliwa kucha kama umekata, tunaangaliwa kama nywele umechana vizuri. Tunaangaliwa na wakati ambapo tumepanga laini, tunapanga laini kulingana na class, class 1, class 2, class 3, class 4 mpaka class 8. Si ndio? Hiyo ndio inaitwa mpangilio. Umenielewa? Umenielewa? So hiyo ndio inaitwa nini? Mpangilio. So tunapokuja kanisani pia kuna kitu kinaitwa mpangilio. Our God is God of order, not disorder. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu na sio wa kukosa utaratibu. Umenielewa? So tunapokuja ni lazima tujue kwa kichwa yetu ya kwamba our God is God of order. Utaratibu ambao ulioko ni gani? Ukikuja kanisani ama hapa tunapofanya ushirika, nyumba ya makutano hapa, ukikuja unajaza hizi viti za mbele, usikae kiti uko unaketi unabakisha viti mbele yako, kwa sababu order ni kuwa na utaratibu. Umenielewa? Unapoingia ukiona viti havina labda hizi za mbele, lakini hizi zingine zote unaketi hapo, unaketi hapo, unaketi, mnajaza kulingana na nini? Na order. Bwana Yesu asifiwe. Unajaza kulingana na nini? Na order. Umenielewa eh? So hiyo ndio inaitwa order. So hiyo haikuwa mafundisho yangu, ila ilikuwa tu ni wazo la siku. Umenielewa? That's why we are here. Ndio maana yake sisi tuko mahali hapa. Jambo lingine, tumekuwa mahali hapa tukijifundisha kuhusu utoaji. Tumekuwa hapa tukijifundisha kuhusu utoaji, na tumekuwa tukitathmini, je, ni kwa nini muumini anapaswa kuwa na roho ya utoaji? Tukasema muumini anaitwa muumini kwa sababu anaamini. Muumini anaitwa muumini kwa sababu kuna kitu ambacho anaamini. Sisi ni wana wa Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Yohana wa 1 mstari wa 12, nao wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sio wale waliozaliwa kwa mwili au kwa nyama, ila wamezaliwa kwa mbegu ama wamezaliwa na Mungu. So unapojua ya kwamba mimi nimezaliwa na Mungu, unajua ya kwamba mimi sifanyi vitu kiholela holela, ila nafanya vitu kwa utaratibu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kwa mfano, kati ya mtu na maji ni nini litangulia kuumbwa? Kwa sababu mtu angeumbwa kabla nchi kavu haijatenganishwa, angewekwa ndani ya maji, angekufa maji. Umenielewa? Ushawahi jiuliza ni kwa nini Mungu hakuumba pua lako likiangalia juu? Kwa nini kila mtu pua lake huangalia chini lakini sio juu?
Ni kwa nini Mungu akaweka macho yako inaangalia chini na haiangalii juu? Kwa sababu Mungu alijua kuna siku ambacho mvua na jua itakuwa inatoka juu, na mapua yakuwa yameangalia juu, mvua itakuwa inanyesha, maji inaingia ndani. Unanielewa? So Mungu ni Mungu ambaye kutoka mwanzo ni wa utaratibu. So unapoitwa mwana wa Mungu, hii ina maana ya kwamba unapaswa kufuata Mungu ambaye ndiye baba yako. Tukakuja tukasema kutoka mwanzo Mungu alitamani watu watende kulingana na asili yake. Asili ya Mungu kutoka mwanzo haikuwa wanadamu wabishane na utoaji. Kutoka mwanzo Mungu hakutamani mwanadamu awe mgumu. Kutoka mwanzo Mungu hakutamani mwanadamu awe na kichwa ngumu. Kutoka mwanzo Mungu alitaka mwanadamu aweze kufanana na yeye. Na hivyo basi alipomuumba mwanadamu rohoni, akaumba mwanadamu anayefanana na yeye rohoni, ambaye ni Kristo, ambaye anayezaliwa ndani ya wale ambao wameamini. Leo tumekuja tumejifundisha mambo mengi kuhusu utoaji, tukaona ni kwa nini Yesu Kristo hakutoa mafungu ya kumi. Tukakuja tukaona Yesu Kristo hakutoa mafungu ya kumi kwa sababu yeye alikuwa hajatoka katika uzao wa Lawi, uzao uliokuwa umepewa kwa sheria kupokea mafungu ya kumi. So Yesu Kristo tukaona huduma yake ilisimamiwa na watu waliokuwa wamejitolea kwa huduma katika kitabu cha Luka 8:1-7, ya kwamba watu hawa waliotolewa mapepo, watu hawa walioponywa, watu hawa waliowekwa huru, watu hawa ndio waliweza kukaa chini na wakaweza kusupport huduma ya Yesu bila kushurutishwa. Hii ina maana ya kwamba mwanadamu ana uwezo wa kufanya mambo bila kushurutishwa. Wakati mwanadamu anapoumbwa, maandiko inasema ya kwamba kuliwekwa asili. Unapowekwa asili ya Mungu ndani yako, hata yule ambaye hajaweza kuokoka anasikia kutoa kwake, anasikia anahitaji kusaidia mtu. Hata mtu ambaye hajaokoka atasikia kusaidia mtu. Sembuse wewe ambaye umeokoka. Kama mtu ambaye hajaokoka anasikia awe anasaidia mtu, je, wewe ambaye umeokoka? Na hivyo basi tukasema ya kwamba wakati tunapozungumza kuhusu utoaji, hatuzungumzi kuhusu mkono mmoja wa utoaji, tunazungumza kuhusu mikono yote ya utoaji. Mchungaji anapaswa kutoa, washiriki wanapaswa kutoa, kila mtu duniani anapaswa kuwa na utoaji. Leo nataka tuzungumze kuhusu kutoa kwa moyo kama vile tulivyojifundisha siku ya Jumapili iliyopita. Hallelujah. There is 5 aspects of giving. Kuna njia tano za utoaji. Na njia hizi tano za utoaji zinalingana na kutoa kwa moyo. Aspect ya kwanza, utoaji unapaswa kuwa na muda. Utoaji tunaouona katika Agano la Kale unapaswa kuwa na muda. Giving is to be periodic. Periodic inamaanisha unapewa muda wa kuketi chini uangalie kwa moyo wako ni nini ambayo unapaswa kutoa bila kushurutishwa. Giving number 1 is periodic. Tunaona hiyo kwa kitabu gani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2. Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho. Anawaambia ya kwamba kila mtu na atenge kitu katikati ya wiki.
ili akaweze kujiamulia ni nini atakayotoa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:1 mpaka 2. Now concerning the collection for the saint, I have given order to the churches of Galatia, even do you. Anasema ya kwamba kama vile nilivyotoa oda kwa makanisa ya Wagalatia, hivyo ndivyo mimi natoa oda hiyo hiyo kwenu, ya kwamba mukaweze kutoa nyinyi watakatifu wa Mungu. Anazungumza na watakatifu, the saints. Wakati unapookoka unahamishwa kutoka kuitwa mwenye dhambi na unaitwa mtakatifu wa Mungu. Unapoitwa mtakatifu wa Mungu hapa, maandiko inakuita mtakatifu si kwa sababu utakatifu huo unatoka kwako, ila unatoka kwa Mungu. Na ndio akasema utakatifu huu sio kitu chako wewe mwenyewe kujivunia, ila unapaswa kujivunia yule aliyeutoa. Na ndio manake Paulo anawaandikia Wakorintho, anawaita watakatifu, the saints. So the right giving, it is when the saints give in order. Utoaji ulio ni ya busara ni wakati watakatifu wa Mungu wanapotoa kwa njia ya kujipanga. Ndio inaitwa periodic. Mstari wa pili. Upon the first day of the week, let every one of you lay him by him in a store, as God hath prospered him, that there be no gathering when I come. Paulo anawaambia ya kwamba ninawaamurisha kwamba muweze kujipanga na katikati ya wiki muweze kuamua ni nini ambayo mtakayotoa. Haupaswi kupangiwa na mtu ni nini unapaswa kutoa, ila unapaswa kujipangia mwenyewe ni nini utakayotoa. Muumini ambaye ni wa kweli hatoi Jumapili wakati amefika, anaanza kutoa siku ya Jumatatu. Hiyo ndio siku anapaswa kutoa. Anaanza kutoa akifikiria, je, Jumapili inayokuja wakati tunapoenda kwa ibada ni nini ambayo nitaenda kutoa? Sipaswi kukuja wakati ambapo unasikia utoaji ndio unaanza kupanga ni nini unatoa. Unapaswa kujipanga kabla Jumapili haijafika. Ndio tukasema giving is periodic. Are we here? Giving is periodic. Yaani unapaswa kuwa na muda mzuri wa kujipanga kutoa. Sipaswi kuja wakati ambapo umekuja kanisani, mimi ndio ninakwambia wewe utatupatia unga 2, wewe utatupatia unga 1, wewe utatoa 2000, wewe utatoa tiles. Hapana, hiyo sio kazi ambayo, hiyo sio utoaji wa busara. Utoaji wa busara ni mchungaji atoe mahitaji yanayohitajika kanisani, alafu uende nyumbani uketi chini uone ni nini ambao utakayofanya kwenye huduma, alafu hiyo Jumapili inayofuata uje useme mimi nimejitoa, nitafanya hivi. Lakini sio mimi nianze kukuambia kanisa, mahali hapa tunahitaji kutengeneza madhabahu ya Bwana, alafu tunahitaji tiles box 10. Umenielewa? Tunahitaji tiles box 10. Na hizo box 10 niwaambie haya, Madam Eunice, wewe utatupatia box 5. Wewe Madam Florence, na wewe utatupatia box 1. Na wewe unaangalia yule ambaye amekaa smart. Yule naye Madam anaitwa Bwana Boniface, na wewe utakuja na boxi 9 9 9. Hiyo ninakupangia kutoa na sijui ni nini ambayo uko nayo. Umenielewa? Umenielewa? Mimi sipaswi kukupangia ni nini unapaswa kutoa. Ndio, kuna watu ambao waliambiwa wafanyiwe hivyo, ila sio kila mtu. Tutakuja hapo wakati tutapofika hiyo level. Paulo anamwambia Timothy, charge them those who are rich. Anasema charge them those who are rich. Yani charge them ni uwapatie order.
Wewe tupe hii, kwa sababu already he is rich. Umenielewa? Sababu akaunti yake ako na pesa na hataki kusupport huduma, unamwambia wewe tupatie unga kilo hii, kwa sababu unajua tayari he is rich. Ila sio kwa kila mtu, ni kwa wale ambao ni matajiri peke yake. Lakini hiyo order ilitumiwa vibaya kwa sababu watu wanataka kujitajirisha. So Paul, he says in the periodic number one, we have said kwa wale ambao wameingia, giving is periodic. Periodic inamaanisha ya kwamba unajipatia nafasi nzuri, a light giving, a free, a volunteer. Kwa sababu tulisema ya kwamba giving is a voluntary service where you volunteer from the heart, you give from the heart, because this is a volunteering work. You give without being forced. Na maandiko inasema as God hath prospered. Ukisoma hii pale inasema ya kwamba kama vile Mungu alivyokuwezesha, kama vile Mungu alivyokupa. Ina maana hatujapewa kwa kiwango kimoja. Katika wiki hii kuna mtu ameingiza 1000, kwenye wiki hii kuna mtu ameingiza 200, kwenye wiki hii kuna mtu ameingiza 50. Kwa hivyo utoaji wao itakuwa tofauti. Katika kuonekana hela itakuwa tofauti, ila kutoa kwao itakuwa the same katika moyo, kwa sababu moyo wake ndio unaotoa kiwango kile ambacho anataka kulingana na vile Mungu amemwezesha kupata. Number two, giving is to be personal. Utoaji unapaswa kuwa wa kibinafsi. Utoaji ulio wa kweli, the generous giving is supposed to be personal. Okay? Ndio maanake akasema ya kwamba you give each of you. Yeah? Umenielewa? Kitabu cha kile tumesoma Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 2 inasema ya kwamba upon the first day of the week let every one of you lay by him in store. Personal, not all. So giving is personal. Yani ni mahali ambapo unajiamulia wewe, hauamui na watu wengine, ni wewe unajiamulia wewe mwenyewe. So generous giving is personal service. Okay? It is personal service. Ukisoma kwa kizungu kingine anasema, wacha nijaribu kutafuta kizungu kingine kinaitwa King James Amplified Bible inasema, aha. Nani mwingine ako na Kiingereza hapo anaweza kutusomea labda, sababu hii yangu ni kama imekwama kidogo. Giving is supposed to be personal. Okay? Personal. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store.
Aha. Lay by him, not lay by what they have discussed.
Lay by.
Umenielewa? Lay by him. This means giving is personal. Okay? Haijasema ya kwamba lay by them. Umenielewa? Not lay by them, but lay by him. It is a personal service. So a light giving is a personal service. Are we here? It is a personal service. You must sit down as Florence. You sit down as Doris.
You sit down as Boniface. Unajiita kamkutano, unasema now on Sunday I'm going to give this kind of amount. Umenielewa? You have a period to discuss in yourself and to choose what you are going to give in personal level. Are we here? Okay. Again, after I haven't said that, you need to understand point number 3 is giving must be planned. Utoaji ni lazima upange. Unapangilia kutoa. You plan to give. Are we here? Sio uende mahali unasikia watu wanashanga, wanatoa pesa na ulikuwa na fare ya 50. Alafu kwa sababu watu wametoa, wanatoa kwa utaratibu, laini hii utoe, laini hii utoe. Sasa wewe kwa sababu unahofia kubaki kwa kiti na uko na fare peke yake. Unahofia kufanya nini? Kubaki kwa kiti ukiwa umeketi na uko na nini? Fare. Inabidi usimame ili usionekane umebaki kwa kiti ukatoe fare yako. If you have not planned, don't give. Kama hauko umepangilia kutoa, wachana nayo. Kwa nini? Kwa sababu haitakuwa imetoka kwa moyo.
Amen.
Hello.
Amina.
So you don't give because others are giving. No, you are giving because you have planned to give. You don't give because others are giving. You are not giving under influence of others, but you are giving under influence of the heart.
Amen.
Unanielewa?
Amina.
Hautoi kwa sababu watu wengine wametoa, unatoa kwa sababu moyo wako umeshawishika kutoa na ukapangilia kutoa. Okay? Mara nyingi watu wengi hawatoi kwa sababu wanapenda. Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba alienda mahali fulani na akaambiwa hapa hakuwezi kutolewa coins. Here we don't accept coins. Usipigie Mungu kelele. Kwa sababu hizi coins zinapigia Mungu nini? Kelele. Akasahau ya kwamba maandiko inasema Mungu anapenda kelele. Maandiko inasema nipigieni shangwe na vigelegele. Mungu anapenda kelele. Kwa hivyo chakula ya Mungu ni kelele kutoka kwetu. Halo. So nakwambia kwamba hapa hatutoangi chini ya 100. Huyo ni mtu ako kwa biashara, kwa sababu anajua watu, akipanga viti watu 200 wakiketi na kila mtu atoe 100 100, ile ambao wanasema chini ni 100, ina maana ya kwamba atakuwa ameenda nyumbani na pesa ngapi? Ni hesabu amepiga na akaweka. Okay? So sasa yeye hataki hesabu yake iharibike. So wewe unaenda na shilingi 20 unaharibu hesabu ya kiti ya mtu. We don't give because men are saying that we give. No, we give because we have planned. Tunatoa kwa sababu tumepanga kutoa. Na hata ukienda mahali upate watu wanatoa na huko umepanga kutoa, usitoe. Ni lazima uwe na mpango. Imagine our God, who is our Father, whom we imitate, He planned to save us even before we were born. Imagine. Yaani Mungu wetu ambaye ni baba yetu, hata ukombozi kutuletea duniani ni kupanga alipanga. Sio kitu kilikuja, hapana, wacha sasa nikawaokoe, hapana. He planned even before the fall, hata kabla shetani hajaangusha Adamu kwenye dhambi. Maandiko inasema ya kwamba mpango wa kuokoa mwanadamu ulikuwa tayari umewekwa. So we must be ready to plan to give. You plan. When you plan to give, you will never give in pressure.
Wakati unapopanga kutoa, hautawahi toa kwa ajili ya influence ya watu. Mwingine anaenda anapata kanisani watu ni watu wanatoa, kwa hiyo kiti yake huko wanaambiangwa usikuje. Kuna mtu nilisikia akisema ya kwamba ukikunja noti unapotoa, hivyo ndivyo Mungu atakupa mme ambaye amekujamana uso. Hivyo ambavyo unakuja hiyo 50, hivyo ndivyo Mungu atakupatia mke ambaye amekunjana uso, kwa sababu umekuja kuja pesa. Hivyo ndio maneno watu wanaambiwa ndio watoe. Sasa huko wanatoanga, ukitoa 200 unatoa ikiwa imesimama namna hii na unatoa ikionekana. Alafu unapeleka unatumbukiza. Sasa wewe umeketi hapo hauna 50, hauna 200. Sasa kwa hiyo laini yako wote wanatoa 500, 500. Sasa wewe uko na ka 50 kako, inabidi ukamezee kwa sababu sasa hawa wametoa 500 500 na sasa mimi niko na ka 50. Sasa itakuwaje? Halo?
Amen.
Hivyo basi wewe unatoa kwa sababu kuna influence ya wale wengine, sio kitu ulikuwa umepanga. So a true believer must plan to give. If our God, our Father, he planned to save us, he planned his giving. Yaani Mungu alipanga kutuokoa kwa zawadi ya kutoa mwana. Yeye alipanga kutoa mwana kutoka kitambo. Pia wewe unapaswa to imitate our Father. You have to plan to give. Kwa hivyo sitegemei ya kwamba kuna mtu anaweza kosa kuja na sadaka Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu unafanya nini? Unapanga. Umenielewa?
Amen.
Halo? Ni kitu unafanya nini?
Amina.
Unapanga. Sadaka hapa inamaanisha kwamba offering ambayo tunayoitoa hapa kwa ajili ya kanisa, bills za kanisa. So kama wewe ni muumini kweli kweli na umepata shilingi 20 na unajua Jumapili unaenda kanisani, ni lazima utakuwa na mpangilio wa ni nini utatoa Jumapili.
Amen.
Umenielewa? Kama umepata 200, ni lazima utakuwa na mpangilio na ni nini utakaotoa siku ya Jumapili. Hii ina maana ya kwamba sitamani ya kwamba nitakuwa nafundisha watu ambao wanakuja na tunasema tutoe sadaka na hiyo Jumapili hautoi kwa sababu umekosa kutoa, ni kwa sababu hukuwa na mpango wa kutoa. Kwa sababu unapaswa kuwa na wiki mzima ya kujipanga kufanya nini? Kutoa. Kama ulikuwa na wiki mzima ukapanga kutoa credit, hata credit huanga sometimes watu hawapangi kununua. Nataka kumpigia mtu fulani, nipatie credit ya 20, unaweka. Na hiyo ilikuwa sio mpango. Hii ina maana ya kwamba ungeweka ya 10 ukabakisha nini? 10, kwa sababu umepanga kufanya nini? Kutoa Jumapili. Hello.
Amen.
So when you plan to give, it is a show of maturity. When you plan to give, it portrays the level of a maturity of a believer. Because you are sitting down, unajiita kama mkutano, unapanga. Hello?
Amen.
Aya. But number 4, to say we said five of them. Five of them. In the book of, before I reach for number 4, in the book of 2 Corinthians 8:12. 2 Corinthians 8:12. Tunaona ya kwamba Paulo, hiyo ni ile tulisoma Jumapili iliyopita. So tunaona Paulo akiwaambia wajipange kutoa zawadi. 2 Corinthians 8:12. Acha nisome kwa Kiswahili, inasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadri ya asivyo navyo. Okay.
Unapopanga kutoa, haupangi kutoa kile ambacho hauna. Unapanga kutoa kile uko nacho. Halo? Hauwezi kupanga kutoa 1,000 na hauna, labda upange kutoa 1,000 kwa imani. Halo? Ila Paulo anasema ya kwamba unatoa kwa kadri ya ulivyo navyo, na anasema kama nia ipo lazima utatoa. Ukiwa na nia ya kwenda town, unajua nia ni nini? Ukiwa na nia ya kwenda town, si utaenda hata kama hauna pesa? Yeah? Si ndio? Ukiwa na nia ya kwenda mahali, ya kufanya kitu fulani, si utafanya? Kwa nini? Kwa sababu nia ipo. So in another word, nia kwa Kiingereza inaitwaje? Wacha nisome kwa Kiingereza. In another word, huh? 12, wacha nisome kwa Kiingereza. 7:12 inasema, since we have such
For if there be first a willing mind, it is accepted according to that a man has, and not according to that he has not.
So the true giving is triggered by willing heart. Umeelewa? Utoaji wa kweli ni ule ambao unaosababishwa na nini? Na nia. Kama una nia ya utoaji utatoa. Kama hauna nia hautawahi toa. Are we here? Kama hauna nia hautawahi toa. Hiyo inafanyika kwa kila mtu, hata kuolewa na kuoa. Kama hauna nia ya kuoa hautawahi oa. Kama hauna nia ya kuolewa hautawahi olewa. Kama hauna nia ya kuwa tajiri hautawahi kuwa tajiri. Kwa sababu the secret of giving and prosperity is hidden under willing heart. Siri ya kuwa na maisha mazuri duniani na kufanya vitu duniani imefichwa katika nia. Na hauwezi kuintimidate nia ya mtu. Okay, now nia, willing heart drives man to make a choice. Nia iliyo ya kweli ama mtu anayeongozwa na nia inasababisha mtu kufanya maamuzi bora na sio bora maamuzi. So what triggers us to give is willing heart. Kile kinatusababisha sisi kutoa kile ambacho tumepanga kutoa ni kwa sababu tuko na nini? Na moyo wa kutaka kutoa. Kama hauna moyo wa kutaka kutoa, mwanangu, hata tukikupigia kengele hakuna siku utatoa. Utakuwa unapata elfu zile unazopata, lakini kwa sababu hauna nia, kila wakati utaitwa Mr. Kukosa. Unaitwa Mr. Kukosa. Sina, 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 mpaka sasa tutakupatia jina tukuite habari ya mama Sina, habari ya brother Sina. Halo?
Amen.
Kwa sababu hauna nia ya kufanya nini? Ya kutoa. Mtu yeyote ambaye anaongozwa na nia, pana nia, pana njia. Tujiulize, kutoka tulipoanza kujenga, je, ushawahi kuwa na nia ya kutoa mawe? Nia. Unanielewa? Tulipoanza kujenga mahali hapa, je, ushawahi kuwa na nia ya kuchangia kitu hapa kanisani ukasikia msukumo ndani yako, mimi ni lazima nifanye hivi? Juzi kuna mzee, yule mzee wetu hapa alikuja akalima hapa. Sio mimi nilimwambia njoo ulime. Anasema, pastor, naona tunapaswa kusawazisha hapa. Nikamwambia, kama unaona ni sawa, wewe fanya nini? Endelea.
Akasema sawa, mimi nakuja. Mimi nikiendelea na programu yangu hapa, mzee ndiye huyu na jembe, kijiko, kwa sababu pana nia, pana njia. Umenielewa? Unaona ni nini ilianza? Alianza na kunia, akapanga kufanya. Umenielewa? So nia ndio inazaa kufanya. So hii ina maana ya kwamba willing heart moves man to make the right choice. Halo? Wewe endelea tu kukaa, jiulize kama kuna siku ulipata nia ya moyo wako kutaka kuwa baraka hata kwa mtu. Kama hapa kanisani unaona unanyang'anywa. So ushawahi kuwa na nia ya kusaidia mtu? Umenielewa? Ushawahi kuwa na nia ya kusaidia mtu? Kile kitu kimefanya dancers wakaimarika ni kwa sababu wana nia ya kufanya hivyo na wakachukua hatua. Kile kitu kitafanya praise and worship iweze kuwa imara zaidi ni kwa sababu wana nia na wanapanga. Mahali ambapo kuna nia kuna mpangilio. Mimi niko na huduma ya praise and worship, alafu tukufanye nini? Ni lazima uwe na nia na utekeleze. Tunapozungumza utoaji, tunazungumza kuhusu utoaji katika diversity, yani katika upana wake. Kujitoa mwenyewe, kutoa hela, kutoa vitu, kujitoa wewe mwenyewe, unanielewa? All this, it is under giving. Giving is not only money. Even giving your time to the ministry, that is true giving. Are we here? Tukiweka maombi, je, unapanga kupatikana? Kama kuna nia ya kupatikana, utapatikana. Tukiweka mchango, je, uko na nia ya kutoa? Kama pana nia, utatoa. Je, tumeweka crusade, je, unapanga na kuwa na nia ya kupatikana? Utapatikana kwa sababu kuna nia. Are we here? So in another word, the secret of generosity is hidden in the willing heart. Umenielewa? Siri ya kutoa kwa hiari imefichwa ndani ya moyo ulio na nia. Tuko hapa? So ndio Paulo akawaambia kwamba ni lazima uwe na nia ya kutoa. Ni nini ambao walizungumzia? Anasema ya kwamba for it is eagerness to give is there, it is acceptable according to what one has, not according to what he does not have. So wakati ambapo uko na nia, hautoi kile watu wanatoa, unatoa kile ulicho nacho. Hauwezi kutoa 200 na hauna, unatoa kwa moyo wa kutaka kutoa. You eager. You know what is eagerly? Yeah? Jana tulikuwa tunazungumza hapa na dancers, wakasema tukijifundisha wimbo wa kudance hata hatusikiangi kulala, tunasikia tu hii asubuhi itafika lini ndio tufanye nini? Tucheze. Umenielewa? They are eagerly. Wana nini? Wana moyo wa kutaka kufanya hivyo. Hello? Hiyo ndio inaitwa eagering heart. Hii ina maana ya kwamba when you have an eager heart, hata katika utoaji unauliza siku hii itafika lini ndio nifanye nini? Nitoe. Hello.
Amen.
So, brothers and sisters, a willing heart is the secret of generosity. Willing heart is the secret of generosity. Moyo ulio na nia ni siri kubwa ya utoaji wa hiari. Tusome hiyo ingine aya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa pili 9:5. Tuko katika point number giving must be planned.
2 Corinthians 9:5. 2 Corinthians 9 verses 5. Sikiza.
Therefore, I thought it necessary to exhort the brethren that they will go before unto you and make up beforehand your bounty, whereof you had notice before, that the same might be ready as a matter of bounty, and not as of convenience.
So when you plan to give, you are ready to be part of the giving. Wakati ambapo umepanga kutoa, unakuwa umepangilia kuwa mtoaji. Ndio anasema ya kwamba not only did they give materially as we had hoped, but first they gave themselves to the Lord. So once you give yourself to the Lord, wakati ambapo unajitoa kwa Mungu, utoaji kwako wa vitu vyovyote katika zinazokuzunguka haziwezi kukufanya unakuwa mgumu. Unanielewa? Eh? Stinginess is the sickness of the heart that is not willing to give himself first to the Lord. Ungumu ni ugonjwa unaotokana na mtu ambaye hataki kwanza kujitoa mwanzo kwa kazi ya Mungu. Umenielewa? So kama umejitoa kwa kazi ya Mungu, hata kutoa mali yako si ngumu. Umenielewa?
Amina.
Si ngumu kabisa. Na ndipo anasema ya kwamba jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ndiyo sadaka yenye maana ya kumpendeza Mungu. Siku moja Yesu alikuwa anapita pita, kukawa na jamaa alikuwa mfupi, na akawa ya kwamba yeye anatamani kumuona Yesu. Kule tu kutamani kumuona. Huyu jamaa ni wa aina gani? Ana sura gani? Kwa sababu nasikia historia zake kila mahali, and I am a rich man. Jamaa alikuwa mfupi lakini alikuwa tajiri. Ni vizuri uwe mfupi na pia uwe tajiri. Halo?
Amen.
Sema mimi nitatajirika kwa sababu mimi ni mfupi.
Mimi nitatajirika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ni heri uwe mfupi na uwe nini? Tajiri. Lakini ukiwa mfupi na hauko tajiri, watu watakuwa wanakuangalia hivi. Kwanza sisi warefu tutakuwa tunakuangalia hivi. Halo?
Amina.
Lakini ukiwa mfupi kihali na kiasili, alafu uwe mrefu kifedha, tutakuwa tunakupea heshima.
Amina.
Kuna jamaa mmoja nitawaonyesha hapa, ako size hii ya huyu kijana. Jo baba. Ako kule naona akiongea huko Ufaransa, ako size hii. Ni mtu mzima, ako hii size. Nitawaonyesha hapa. Simama. Ako hii ya size. Alafu ameoa mke wake. Mke wake ni kama yule mamake Joy. Yeye ni mfupi lakini anabadilisha kila aina ya gari ako nayo. Kila aina ya nyumba ako nayo. Huyo mfupi. Nitawaonyesha hapa tukimaliza ibada leo, nitawaonyesha hapa, msifikirie ni historia za Wabunuwasi. So ni vizuri uwe mfupi na ukuwe na nini? Na pesa. Hakuna mtu atafanya nini? Ataona ufupi wako. So huyu jamaa alikuwa mfupi, akapanda kwenye mkuyu, ako pale anatamani sana amuone Yesu ni wa namna gani, na nafikiria alikuwa na hiyo size ya ufupi hiyo. Sababu kama Biblia inasema mtu ni mfupi, alikuwa mfupi kweli. Halo?
Amen.
Unajua kuliendaje? Yule bwana akasimama pale, akafikiria Yesu alikuwa anapita. Yesu alipofika kwa mahali ambapo amepanda huo mti, naye akasimama hapo, alafu akaangalia juu. Akamwambia, "Hey, Zakayo, teremka, wokovu umefika kwako."
Umejuaje niko hapa juu ya mti? Hiyo kwanza ndio ilikuwa muujiza wa kwanza, ya kwamba ni nani amemwambia ya kwamba yuko juu ya mti, na alipanda mapema kabla watu hawajakuja, kwa sababu ni tajiri. Na tajiri kupanda miti akionekana si vizuri. Ina maana alirauka akapanda akakaa hapo ndio amuone. Kwa hivyo watu hawakujua yuko hapo juu. Lakini Yesu alipofika akapata, kumbe Bwana yuko hapa. Alipoenda akampeleka nyumbani kwake, akamwambia wokovu uko nyumbani kwako leo. Akaenda, watu wakasema, huyu bwana atakulaje na wenye dhambi? Kwa sababu yeye alikuwa mwenye dhambi, alikuwa mtoza ushuru, tax collector. Huyu atakulaje na wenye dhambi? Hapana. Unajua sio kila mtu anafurahia wakati umeokoka. Na Yesu asifiwe. Sio kila mtu anafurahia wakati umefanya nini? Umeokoka. So, hapana, angekuja kwetu sisi ndio wenyewe. Sasa huyu atasema ni mwana wa Mungu alafu anakula na wenye dhambi namna gani? Ameandaa, akaandaa meza. Unajua mtu tajiri kuandaliwa meza ni kama kufunga macho na kufungua. Kwa sababu anasema, we, kuna mgeni, andaeni meza mlete chakula. Akaandaa meza kwa nyumba yake. Yesu akamwambia, Zakayo, wokovu umefika kwa nyumba yako. Pale aliposhuka akamwambia, mimi ni mgeni wako. Alipoingia kwa nyumba akamwambia, wokovu umefika nyumbani yako. In another word, Jesus is salvation personified.
Amen.
Hii ina maana ya kwamba Yesu ni wokovu ukiwa katika hali ya mtu. Na hivyo basi alipopokea wokovu, unajua alisemaje? Akasimama akasema, haleluya, kuanzia leo kama nishawahi muibia mtu fedha mali yoyote ninarudisha mara ngapi? Mara 4. Alafu akasema, na kama kuna masikini, nusu ya mali yangu ninagawa, ninawapa masikini. Unafikiria huyo mtu alikuwa ni mtu wa kucheza naye? Eh? So when you meet Jesus, money becomes none. No value to you. Umeelewa? Unapojitoa kwa Yesu na bado unadhamini hela, utakuwa unatumikia hela na Yesu Kristo. Na wewe haziwezi kuendanisha. Umeelewa? So kama ni hela, tumikia hela. Kama unataka kutumikia Yesu, hata katika hela zako unatumikia Mungu kwa hizo hela zako.
Amina.
And it is a choice. Zakayo angesema hapana, wewe Yesu hapa sikutaki. Lakini alipochagua ya kwamba wokovu umefika, akachagua kutoa. He purposed, mimi ninawarudishia hao watu mali yao mara nne nne. Imagine kama mtu alikuwa amemwimbia shilingi 20, anarudisha hiyo 20 mara 4. Hiyo ni pesa ngapi? Eh? Kama alikuwa amemwimbia mtu milioni 1, anaregesha mara 4 ya hiyo milioni 1. Inakuwa pesa ngapi? Eh? Sasa niambie, wale wote walikuwa wameibiwa, walioibiwa walikuja wakaregeshewa mara 4. Alafu zile zilizobaki katika mali yake nusu akagawa na akabaki na zingine. Unafikiria huyo mtu ni mtu wa kuchezea? He was a rich man. Hello?
Amina.
Wakati unapompokea Yesu, mali za duniani macho yako unaelekeza kwa Yesu. Kitabu cha Wakolosai 3:1-4 inasema macho yetu tumuelekeze nani? Kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kulishwa neno. Mwambie jirani yako ni wakati wa kulishwa neno.
Wakati wa kulishwa neno,
Mwambie wakati wa kudansi unafika.
wakati wa kudansi,
Lakini ni wakati wa kulishwa neno.
wakati wa kulishwa neno.
Point number 4. Sababu naona nabaki dakika kidogo. Point number 4. Giving is to be proportionate. Proportionally, proportionate. Yani unapaswa kutoa kwa njia, proportion inapaswa kuitwa Kiswahili nini? Unatoa kwa viegezo ambazo wewe umejiamulia. Sawa? Sitaka hapo sana kwa sababu nilikuwa nimeitako hiyo. Number 5. Giving is to be plentiful. Giving is supposed to be plentiful. What is plentiful? What is plentiful? 2 Corinthians 8, 7 and 8.
2 Corinthians 8, 7 to 8.
Lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Sineni ili kuamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu.
Wow. Anasema ya kwamba kama vile mlivyo na bidii. Uliza jirani yako, je, uko na bidii? Uko na bidii kwa kazi ya Mungu? Muulize akujibu, umwambie, uniulizie amesemaje? Ha? Verse 7 anasema, but just as you excel in everything, the heart of God is you to excel in everything. Moyo wa Mungu ni wewe ukaweze kuwa na vitu vya kutosha katika maisha yako. God has given his grace for you to excel in life. Hallelujah. Anasema ya kwamba excel in everything and lead the way in faith, in speech, in knowledge, in genuine concern, and in love for us. See that you excel in this gracious work of giving. Anasema you excel in gracious work of giving. Unapata kuendelea sana pia katika hali ya utoaji, because you are giving proportionate. So akimalizia pale anasema ya kwamba I am not saying this as command to dictate you. Naona sijasema mambo haya kwa ajili ya kuamurisha na kuwanyanyasa. Hapana, to dictate you, but to prove by pointing out the enthusiasm of others, the sincerity of your love as well, for you are recognizing more clearly the grace of our Lord Jesus, his astonishing kindness, his generosity, his gracious favor, that through he was rich, yet for your sake he became poor, so that by his poverty you might become rich abundantly. Hallelujah. Katika vile Yesu aliweza kufanya, pia wewe ndivyo unaitwa ukafanye. Na maandiko inasema ya kwamba umeitwa ili uwe katika generosity kama ile ya Yesu. Umenielewa? Anasema ya kwamba you are called to be generous. You are called to go overboard in generosity. Na hivyo basi anasema ya kwamba nayo neema ya Mungu niliyojaliwa mimi, nayo ikawazidishia nyinyi, na ili mukazidi kuendelea kuexcel katika hiyo neema na wingi na fadhili za Kristo. Mahali neema ipo kuna kuongezwa. Haleluya.
Amen.
Mahali kuna neema kuna nini? Kuna uongezaji, kuna uzalishaji. Umenielewa? Ukiona mtu ambaye amelimeni, hata wewe ukizaa mtoto ayekae miaka 2 hajatembea, utasikiaje? Ha? Sasa kama wewe unaona mtoto wako hatembei unasikia vibaya, naye Mungu anakuonaje kama wewe umeokoka na hautembei katika hali ya kujitoa na utoaji? Una remain the same place every year. Vile ulivyoingia hapa haukuwa unatoa mpaka saa hii hautoi, hujitolei. It is not the spirit of God. Stagnancy in life is not the spirit of God. Kutokufanyisha kazi vitu vile ambavyo Mungu amekupatia sio roho wa Mungu. Hello? Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Na hivyo basi wapendwa, nataka mjue ya kwamba Kristo ndiyo ametupenda. Ila anasema kwa kupigwa kwake, kwa kukosa kuwa kwa umasikini wake, yeye ametufanya tuwe tajiri. Kwa kujitolea kwake muhanga ili atuokoe. Maandiko inasema ya kwamba sisi tumekuwa matajiri wa neema kwa ajili ya kufa kwa Yesu. Hivyo hivyo na sisi tujitolee. Sema mimi nitajitolea.
Mimi nitajitolea.
Sema mimi nitajitolea.
Mimi nitajitolea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi kuanzia leo Nitajitolea kwa kazi ya Mungu.
Mimi kuanzia Nitajitolea kwa kazi ya Mungu.
Haleluya.
Amina.
Unajua si vyema tuna katika hali ya kifedha haujitolei, katika maisha yako haujitolei. Sasa tutakuweka wapi? Katika hali ya fedha haujitolei, katika hali ya maisha haujitolei, katika kitu yoyote haujitolei. Sasa tutasemaje kwako? Haleluya. So ni vizuri tuwe watu wa kujitolea katika hali yote. Bwana Yesu asifiwe. So ambia jirani yako ni wakati wa kuabudu Mungu. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kusimama tunapomaliza ibada yetu ya siku ya leo. Haleluya. So ni vizuri tuwe na moyo wa kutoa. Ni vizuri tuwe na moyo wa kutoa. Haleluya. Jumapili ijayo tutakuwa tunaangalia generosity in the Old Testament. Hali ya utoaji katika Agano la Kale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kuomba tumalize hiyo ibada. Haleluya.
Google Digital Skills for Africa offers over 40 free online courses. Learn new skills such as
Tusimame kanisa, tusimame. Ningependa tuweze kuomba. Ujiombee kwa ajili ya utoaji wako, kujitolea kwako kwenye huduma, kujitolea kwako kwenye familia ya kazi ya Mungu. Usiachwe nyuma kwa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Sawa? Haleluya. Bwana yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana. Oh, yanawezekana, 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 alipo Yesu, yanawezekana. Ningependa ufungue mdomo wako, jiombee kwa ajili ya kujitolea kwa huduma, kwa hali, kwa mali, kwa kila njia, ujiombee kwa ajili ya kujitolea kwa huduma. We thank you, oh our Father, kwa sababu tumekuwa wadhaifu hapa na pale kwa ajili ya kujitolea kwa huduma yako.
Kushukuru Baba. Asante Baba kwa Baba Bwana,
Ila Yesu Kristo, kuanzia leo tunaomba ya kwamba ukazidi kutusaidia kwa ajili ya kujitolea kwenye huduma.
Bwana kapata kunisaidia Bwana, nikaweze kujitoa mahali
Tuongoze katika huduma hii, tupatie nafasi na moyo wa kuchagua kufanya huduma yako bila kushurutishwa.
nikaweze kujitoa kufuata moyo wangu Bwana, usiwe mgumu Bwana,
Asante Yesu Kristo kwa ajili wewe unaweza na umeweza yote.
ukakuwe moyo wa kutekeleza
We give you glory, Lord.
Bwana, ukapate
There is no one like you, Jesus.
Bwana, nikaweze kuitoa kwa yako Bwana.
For what you have done in our lives, we are blessed.
Asante Baba Bwana, Jehova, ukapata kunisaidia ukaniwezesha Jehova, maanake hakika ni wewe peke yake Mungu wangu ambaye Bwana unaweza Jehova.
Rebaseke yandadeboza yakayando. We give you glory. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunasema ya kwamba inawezekana, inawezekana kujitolea kwa huduma, inawezekana kujitolea kwa matoleo, inawezekana kwa kila hali, inawezekana katika jina la Yesu.
Bwana unasema Bwana ukapata wewe ukafanya Bwana, na nia Bwana, Bwana watoto wako asubuhi ya leo. Asante Baba.
We give you glory, our Father.
Oh, asante Baba.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. We give you glory, Asubuhi ya leo, kila mtu ambaye ni kiumbe kina uhai, open your mouth, pray, continue to worship God in prayer, in thanksgiving.
Jehova, kwa ajili Bwana wewe unaweza kutikisa Bwana, nainuliwa Bwana, Jehova kwa ajili Bwana wewe unaweza, kwa ajili Bwana wewe peke yetu Jehova, Jehova,
Oh, we worship God. We worship you, our Father. What are you waiting for? What are you waiting for? Open your mouth now and pray.
oh, Baba,
Oh, unangojea nini? Kuna watu ambao wana midomo lakini bado haiwezi kufunguka, ni wagonjwa.
Bwana, Baba yetu oh, walete Baba, walete ya Bwana wakaweze
Oh, it's time for prayer. Oh, pray for your family. Pray for the government of Kenya. Pray for anything that you need in life to be manifested in life. Pray for protection. Pray for everything that you need.
Asante Yesu,
We give you glory.
Jehova, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu, ni wewe peke yake Bwana unaweza Bwana.
Wewe ni wa ajabu. Open your mouth now. Worship God, worship God. Open your mouth now. Pray. Give glory to our Father. There is no one like you, Jesus. We have given you, you have given you, we have given you our lives so that you can worship.
Uinuliwe Bwana Jehova,
We can worship you in spirit and truth.
Bwana anaweza
God is after a man who is worshiping him in truth, in spirit.
Mungu wetu Baba, tunakuomba Bwana unafanana ya
Oh, worship now. Open your mouth and continue to worship God.
Baba. Yesu, kwa ajili Bwana wewe unaweza Baba, tunakuinua Baba, tunakutukuza.
We give you glory. Ole mayanda dos kayanda dos.
Saka yeke reke seke yeke reke sai saka saka yeke rai saya saka reke yeke seke reke ya saka ya.
Ole makayanda dos yanda. O mama sikayanda ore bayanda henda. O kayanda sekayanda dos. Lakaya baba babu sakayanda dos.
Asante Yesu, wangu, tunakuinua Baba Jehova, katika
We worship you, Lord. Oh, any family represented here, I decree and declare favor. I decree and declare, oh, the heart of ministry.
familia zetu Baba, na wewe Jehova.
I impact you with the heart of ministry.
Asante Baba, Bwana unaenda kuachilia, manake Bwana unaenda kuachilia, manake Bwana unaenda kufungua katika jina la Yesu.
Oh, anything that you do, remember ministry is part of your life. In the name of Jesus, we live in Him.
Inuliwa Bwana, katika yetu Asante Baba kwa ministry
We move in Him. In Him we have our peace. In the book of Acts 17, verses 24 to 26, it says that in Him we have our peace. In Him we move.
Haleluya Baba, tunakuinua Baba, manake ni wewe.
Oh, thank you, Father. Thank you, Jesus. I worship you, my Father.
Asante Baba kwa asubuhi njema ambao Bwana umepata kutuwezesha.
There is no one like you, Jesus. Asante kwa kutuongoza kwa ibada ya kwanza.
Pokea sifa Mungu wetu, pokea na
Tunapoingia kwa ibada ya pili, we pray for your reference.
kwa ajili Bwana unaweza, natazamia kukuona wewe katika
We pray for the understanding of the Bible.
Yesu. Pokea sifa.
We pray for the enlightening of the eyes, our eyes, in the name of Jesus Christ. Thank you, Father, for everything that you have done in our life. In the name of Jesus, we pray and believe. Piga Yesu, pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Shangilia